Baada ya kuzika tofauti za kisiasa na kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua hapo jana na kuahidi kuunganisha viongozi wa Mlima Kenya kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameongoza viongozi wengine kutoka eneo hilo kuhudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la PCEA Imenti Kusini katika kaunti ya Meru. Gachagua akitumia fursa hiyo kukashifu alichosema ni njama ya serikali kujaribu kumbandua mamlakani Jaji Mkuu Bi Martha Koome, akishikilia kuwa serikali inamwandama Koome kufuatilia msimamo wake dhidi ya uovu unaoendelea nchini.
We have seen a scheme to remove Justice Martha Koome from office as Chief Justice and President of the Supreme Court. And I want to say, sisi tumesimama na Martha Koome.
Kiongozi huyo ambaye amekuwa akimlaumu Rais Ruto kwa kuongoza kwa njia ya kidikteta amedokeza kuwa ipo njama ya kuvunja mahakama ya upeo kabla uchaguzi ujao na serikali ina mipango ya kuweka majaji watakaoipendelea katika uamuzi wake iwapo kutapelekwa kesi mahakamani baada ya uchaguzi huo.
There is even a bigger scheme to dismantle the Supreme Court ahead of the 2027 elections. A budget has been set aside through the National Intelligence Service, and all those petitions you are seeing against Justice Martha Koome, against judges of the Supreme Court, is the machinations of the state, because they would like to put a Supreme Court, a bench that is amiable to what those in power want. Tuseme ya kwamba we cannot accept, and we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, because parliament has been captured, the opposition has been neutered.
Gachagua akilaani kile anachosema ni hulka ya serikali kunyamazisha yeyote anayeikosoa, huku akiitaka serikali kusitisha mipango yoyote ya kumwondoa jaji mkuu afisini, akimtaka Koome kutotishwa na yeyote na kusimama imara anapoendelea kutekeleza wajibu wake wa kikatiba.
Na hii maneno ya kumnyang'anya askari na nini ni kumuzia uoga so that she can resign. I want to ask my sister, Lady Justice Martha Koome, don't be intimidated. Don't. Stay put. You are doing a good job. Continue making sure that this is a country of the rule of law and constitutionalism.
Viongozi wote walioandamana na Gachagua kutoka eneo la Mlima Kenya wakionekana kughadhabishwa na hatua ya serikali kutenga eneo hilo la Mlima Kenya.
Watu wengi wa mlima wamenunuliwa pande ile. Naona wengine wakisema we will isolate Mount Kenya. Unaona watu wa Mount Kenya hapo, viongozi wakiongozwa na Ichung'wah, unashangaa yeye ni wa Mlima Kenya, lakini yeye anapiga makofi akisikia tuna isolate.
Serikali ilipoingia tunaona imeanza kututenganisha hapa Mount Kenya, lakini ikienda kule kwingine inawaambia sasa wafanye nini? Waungane.
Mheshimiwa Ruto amejua ataanguka, ameona Mount Kenya imeenda, Wakisii wameenda, amejua mbinu ni moja tu, kuiba kura, na ndio sababu anataka kuondoa Martha Koome, kwa sababu amejua Martha Koome ni msema ukweli na hatakubali kutangaza kura ya wizi. Mnasimama na Martha Koome?
Isaac Musyoka, Undugu TV.